Pia ndugu zangu, kuna baadhi ya sisi wanadamu hasa Waislamu tunahangaika sana kutafuta utajiri kwa juhudi kubwa sana, mpaka ufikia mahala tukayaingia ya haramu ambayo yameharamishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini iko njia nyepesi, ukiwa nayo hii basi wewe ni tajiri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas, man ahabba an yakuna aghna an-nas falyakun ma inda Allah awthaq minhu mimma fi yadayhi, yule ambaye anapenda kuwa tajiri kunako watu, basi yawe yale ya Mungu anayoyataka Mungu kwake yana ithibati zaidi au yana uzito zaidi kuliko ya kwake. Yani mambo ya Mungu yaweke mbele. Kuna jambo la Mungu lolote wewe liweke mbele, lifanye hilo jambo lina msingi zaidi, linakushughulisha kuliko la kwako. Wewe utakuwa ni tajiri tu, wala usihofu katika hili. Kuna watu wanashughulika na msikiti, nenda kwenye msikiti, hata kama shamba lako ambalo lilikupasa uende lile shamba unaliacha unakwenda kufanya la Mungu, basi elewa, si muda mrefu wewe utakuwa ni aghna nas, tajiri wa watu. Hii ni falsafa kubwa inayotokana na ulimi wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Shime alaikum, kila mmoja aingie katika mlango huu wa kuyafanya ya Mungu ni bora zaidi kuliko ya kwake. Allah subhanahu wa ta'ala atampa utajiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.